Nuru ya Ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ameweza kutuhurumia, ameweza kutuhurumia na ameweza hakika kutuhurumia. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tunapumua. Mimi na wewe tu hai. Kwa hivyo sifa zimrudie juu mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nimefurahia sana tena mara nyingine kukutana pamoja nanyi kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Bwana na kumwabudu Bwana Yesu. Kabla ya kuendelea, nilikuwa na kuomba mahali uliko uamini na tukapate kufungua kwa maombi. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru nikisema ni asante kwa nafasi hii. Umekuwa mwaminifu, umetuokoa, umetutetea, umetupigania. Baba, asante. Utukufu na heshima ikurudie. Asante Jehova kwa mtazamaji huyu. Baba, umekuwa mwaminifu kwake, umemlinda tena Bwana. Tumekutana siku ya leo, hakika we ni Ebeneza. Baba, ninakuomba wakati huu ukapate Bwana wa mbinguni kuwa pamoja nasi hadi mwisho tunapoanza kwa ajili ya neno lako. Baba, ukatufundishe, ukapate kutuonyesha njia inayokupendeza, na zaidi Bwana ukapate kutuelekeza mahali unapohitaji we mwenyewe. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu. Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen. Kama kawaida, mimi ni mtumishi wa Bwana Apostle Edward Matoke, na niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo, bila kupoteza wakati, ningependa tukapate kuangalia moja kwa moja katika maandiko ili tujue, je, Bwana anahitaji nini kutoka kwetu? Na leo hii sana tunataka kuangalia na tupate kusoma maandiko ili tupate kuona ya kwamba ufalme wa Mungu unakuja namna gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wacha tukasome maandiko. Maandiko matakatifu yaliandikwa kwa sababu yako na yangu. Haleluya. Maandiko yaliandikwa kwa sababu yako na yangu, ili tukapate kuyaelewa, tupate kujua ni nini ambacho kimeandikwa kwa maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ninajua na ninaamini ya kwamba hili andiko ambalo tunaenda kusoma umekuwa ukisomewa, umehubiriwa. Haleluya. Umesikia injili ikihubiriwa kote kote, bali unapita unapata injili inahubiriwa. Kwa redio yako unapata injili inahubiriwa. Watumishi wengi wametumwa kwa ajili yako. Haleluya. Hata kwa runinga zako, Bwana ameweza kumwanenea watumishi wa Bwana, wameleta ujumbe huu mara kwa mara, na sasa nimekuja kwako kukuletea huu ujumbe. Haleluya. Na sasa natusome. Tunasoma kitabu cha Mathayo 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Haleluya. Na maandiko yanasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Haleluya. Na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumemuona mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Yeye alikuwa ameteuliwa na Bwana. Yeye alikuwa amechaguliwa na Bwana. Yeye alikuwa ametumwa ulimwenguni akapate kutangaza habari njema, habari kuhusu ufalme wa mbinguni. Na ninaamini ya kwamba umekuwa ukihubiriwa neno hili mara kwa mara, lakini kwa nini hautaki kusikia vile andiko la Bwana linasema? Mbona hutaki kusikia vile sauti ya Bwana inasema? Haleluya! Leo hii nimekuja kwako nikuletee huu ujumbe, nikuletee habari njema, habari ya Bwana Yesu, habari ya ufalme wa mbinguni. Leo niko hapa kwa ajili yako mpendwa. Haleluya! Leo ninaomba ukapate kutega masikio yako vizuri na ukapate kulielewa hili neno na ukapate kulishika hili neno, ulikumbatie hili neno, maana Neno hili ndilo litakalo kuhukumu wewe. Haleluya. Kwa hivyo tumemuona mtumishi wa Mungu. Mungu alimtuma duniani akamwambia, nenda ukapate kuiandaa kanisa, nenda ukapate kuandaa watu wangu, nenda ukawaambie wawache njia zao mbaya, watengeneze njia, wajue ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Mpendwa, neno hili litakuhukumu. Hili neno litakuhukumu, upende usipende. Lakini ikiwa utalisikia na ubadilishe mienendo yako na ubadilishe njia zako na upate kulipokea kwa moyo, upate kulipokea kwa moyo wako wote, amini amini nakwambia mbinguni utaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuache madharau, tuache kuwadharau wale ambao wametumwa na Mungu kulihubiri neno kwetu. Haleluya. Kwa hivyo tumeona maandiko vile yanasema Yohana Mbatizaji alikuwa huko duniani akahubiri neno la Mungu, akahubiri ujumbe wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba akahubiri akipatiza, akiwatangazia umati ule ambao alikuwa anapatiza, alikuwa anawapatiza akiwaambia ya kwamba tubuni, tubuni. Mungu alimtuma Yohana huko duniani akamwambia ya kwamba nenda ulimwenguni kote utangaze habari hii. Yohana akafika katika dunia ambayo wakati huo si kukweko na wewe haukukweko pia. Lakini maandiko tunapoyasoma tunamuona vile alifanya kazi ya Bwana. Haleluya. Akatangaza habari njema kuhusu ufalme wa mbinguni. Akatangaza neno la Mungu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Akawaambia ya kwamba hata kama nawabatiza lazima mutubu, muache dhambi zenu, muache njia zenu mbaya, njia za kumkasirisha Yesu, njia za kumkasirisha Bwana Yesu. Haleluya. Njia mbaya ambazo ni chukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yohana akatangaza habari njema miaka mingi sana. Akatangaza habari njema miaka mingi sana. Akahubiri Injili miaka mingi sana. Haleluya. Akatangaza. Sikiza vile anaendelea kusema. Akaendelea kusema vizuri. 2 akasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wapendwa, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana wa wakati ule kwa sasa ni wewe na mimi. Sasa Bwana amenituma kwako nikutangazie habari njema hii, habari ya ufalme wa mbinguni, habari ya kuja kwake Yesu Kristo. Haleluya. Habari ya unyakuzi wa kanisa. Leo niko hapa nikutangazie habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa utasikia ujumbe huu, itakubidi ushike kwa moyo wako, ukaribishe ujumbe huu, uingie ndani yako, upate kukutengeneza, ukuinue kiroho. Haleluya. Ujumbe huu ni ujumbe wa kutuandaa ili tukapate kuingia mbinguni, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia sana kwa sababu umechukua nafasi yako kuketi chini ili ukapate kupokea huu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Siku itafika mpendwa, siku itakapofika utalia. Siku itakapofika utalia mpendwa. Lakini si vizuri ulie na ujumbe umeletewa, neno la Bwana umelipokea, umelisikia vile neno la Bwana linahubiriwa kote kote. Unapopita mataoni unakutana na crusade zimewekwa, neno la Bwana linahubiriwa. Na unapotazama wachungaji wengine hawahubiri neno ambalo linahitajika kwa watu wa Bwana. Haleluya. Mpendwa, usidanganywe. Mchungaji asikuje kukudanganya. Haleluya. Asikuje kukudanganya. Na atakudanganya namna gani? Siku hizi ama nyakati hizi wachungaji wamekuwa wachanja sana. Mchungaji siku hizi amejua ya kwamba kufungua kanisa ni biashara. Haleluya. Hataki kusema ukweli. Hataki kusema yale ambayo yameandikwa kwa maandiko. Kwa sababu gani? Anajua akisema ukweli sadaka itapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini leo wacha nikuambie hivi, wacha nikuambie hivi. Ikiwa unaenda kanisani, je, mchungaji wako ashawahi kuambia ukweli? Ashawahi simama akwambie ya kwamba wacha dhambi? Ashawahi simama akwambie ya kwamba jitakaze? Ashawahi simama akwambie ya kwamba tembea katika utakatifu? Je, mtumishi wako ashawahi simama akwambie ya kwamba tembea katika uhaki? Haleluya. Je, mtumishi wako ashawahi kuambia ya kwamba usharati ni dhambi? Ashawahi simama akwambie yanyoshe mapito yako? Mtumishi wako ashawahi simama akwambie ya kwamba yanyosheni mapito ya Bwana? Je, kama ni mwanadada, pasta wako mahali unashiriki ashawahi simama akwambie ya kwamba miniskirt ni dhambi? Ashawahi kuambia? Kama hajawahi kuambia, kuna mama ambaye ameficha, na kwa sababu ya sadaka yako ndio maana hataki kusema ukweli, kwa sababu akikukemea utawacha. Afadhali nibaki na watu wawili wanaofanya mapenzi ya Bwana. Haleluya! Lakini sikiza, maandiko yanasema ya kwamba Yohana alibatiza na kihubiri injili ya umilele. Haleluya! Akatangaza habari njema, akatangaza neno la Mungu, akatangaza miaka na miaka, akaihubiri habari njema kwa watu wote, akisema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya! Tunapoendelea katika kitabu cha Isaia 40 mstari wa 3. Haleluya! Na tutasoma Isaia 40 mstari wa 3, na inasema hivi: sikilizeni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu, kwa kuwa sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia kuu kwa Mungu wetu. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba Yohana alihubiri injili miaka mingi sana, akatangaza habari njema. Haleluya! Na sasa hapa tumemuona Isaia pia anasema ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haleluya! Yesu yuaja kulinyakua kanisa, na Yesu hawezi akakuja kwa watenda dhambi kuwanyakua, hawezi akanyakua wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakuja kuwanyakua wale ambao wanafanya mapenzi yake. Yesu atakuja kuwanyakua wale ambao wanatembea katika utakatifu. Haleluya. Yesu atakuja kuwanyakua wale ambao wanatembea kwa njia inayompendeza. Yesu atakuja kuwanyakua wanadada wale ambao wanafaa mavazi ya heshima. Hata wakikaa mbele ya wazazi wao wanaketi kwa njia inayostahili. Haleluya. Kwa hivyo Yesu wetu anatuonya kupitia kwa maandiko ya kwamba tuache njia zetu mbaya, tuache njia za kumkasirisha. Dhambi zetu ndizo zimemfanya Bwana apate kuhukumu dunia. Haleluya. Ndio maana unapata wengi wanakufa kwa njaa. Ndio maana unapata ya kwamba wengi wanakufa kwa magonjwa. Ndio maana unapata ya kwamba wengi wanateseka kwa sababu ya dhambi zetu, kutotii Jehova, kutotii neno la Mungu, kutotii watumishi ambao wametumwa kwetu. Haleluya. Kwa hivyo leo tumeona vile maandiko yanatuendeza. Maandiko yametutengeneza vizuri sana, na maandiko yametuandaa vizuri sana. Tujue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mpendwa, kuanzia sasa jua ya kwamba wakati wowote chochote kinaweza fanyika, chochote kinaweza tendeka. Hatujui ni nini kitakachotendeka, lakini kulingana na maandiko tunajua ya kwamba unyakuzi unaweza ukafanyika wakati wowote, maana maandiko yanasema ya kwamba atakuja kama mwivi na anakuja kulinyakua kanisa. Haleluya, haleluya.
Natamani sana tuingie mbinguni pamoja nawe. Natamani tukapate kunyakuliwa pamoja nawe. Wewe mpendwa unayenifuatilia, natamani sana tunyakuliwa pamoja nawe. Tuache njia zetu, tuache njia zetu mbaya, tuache njia zetu ambazo zimpendezi Bwana. Tuache kutembea kwa malingo, tuache uchoyo, tuache fitina, tuache matuzi, tuache manunguniko. Haleluya! Tutembee kwa uhaki, tuache njia mbaya, tutembee kwa njia inayompendeza Mungu, ili upate kunyakuliwa, nipate kunyakuliwa. Haleluya! Itakuwa shangwe kule juu mbinguni wakati tutakutana na malaika kule mbinguni, wakati tutakutana na wazee 24 kule juu mbinguni, wakati tutakutana na makerubi kule juu mbinguni, wakati tutakutana na maserafi kule juu mbinguni, tukimtukuza Yesu tukisema hakika Jehova wewe ni mfalme. Haleluya, haleluya mpendwa, wacha Bwana akubariki sana. Bwana wa amani awe pamoja nawe, akusidishie na kujalie tukutane tena wakati mwingine. Haleluya. Jehova Yawe asidi kuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo wacha Bwana akubariki kwa yale ambayo tumeweza kupokea, na tutaendelea ujumbe huu. Ujumbe huu ni mrefu sana, tutauendelesha tena wakati tutakapojaliwa kwa mapenzi yake Jehova. Haleluya. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishaye milele, hakika wewe ni Ebeneza. Baba, umetuonya kupitia maandiko na umeweza kusema ya kwamba tutengeneze njia zetu, tuyanyoshe mapito yetu. Baba, na kuomba ukapate kumkumbuka mtazamaji huyu, apate Bwana wa mbinguni kulishika neno hili likaingie ndani yake na likapate kuwa mwanga na nuru ndani yake. Ninakuomba Bwana wa mbinguni ukapate kumjalia na umsaidie akapate Bwana kuingia mbinguni. Baba, msaidie apate kujua na kuyafahamu yale ambayo unahitaji we mwenyewe. Baba, ninakuomba wakati huu Jehova ukamkumbuke vile ulivyowakumbuka Wanaisraeli. Baba, ninakuomba wakati huu ukapate Bwana kutukumbuka kama watoto wako. Utunyakue unaporudi kulinyakua kanisa. Uwanyakue wa mama, uwanyakue wazee, uwanyakue vijana, uwanyakue watoto na watumishi wanaosimama kwenye uhaki, upate kuwanyakua. Baba, tusaidie tukapate kutubu dhambi zetu ambazo tumetenda kinyume na mapenzi yako. Ninakuomba Bwana ukatusaidie ili tukapate kuuona ufalme wa mbinguni na kuingia Bwana katika ufalme wako. Baba, ninasema asante maana umesikia na kutenda. Bariki kila mmoja sasa na hata milele. Ebeneza, sifa zikurudie juu mbinguni sasa na hata milele, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.